Kipindi cha Wayunani ambao Wayunani walitawala kuanzia mwaka ule wa 331 kabla ya Kristo hadi mwaka ule wa 323 kabla ya Kristo. Walipotawala watu hao walikuwa na nguvu sana, na hii ni kwa sababu kiongozi aliyekuwa akiwaongoza alikuwa na nguvu sana. Walipotawala watu hao walikuwa na nguvu sana. Alexander the Great alianza mambo ya biashara, kufanya biashara na wafalme wa mataifa mengine, wakati huo akiwa chini ya baba yake ambaye alikuwa anaitwa Mzee Philip, ndo alikuwa anatawala ile Makedonia. Alianza kufanya biashara hizo akiwa na miaka tu 16 hapo, miaka 10 hapo biashara alianza kuzifanya miaka 10 alianza kufanya biashara, anaenda na anaonana na wafalme kadha wa kadha, anafanya biashara nao miaka 10. Wakati akiwa na miaka 10 anapofika miaka 16, miaka 16 alikuwa ameshazipiga falme nyingi, alikuwa ameshaanza sakata la utawala wake, kukuza utawala, na akiwa yeye pamoja na baba yake walikuwa wameshatawala sehemu kubwa sana ya Makedonia, na wakaanza kupanua maeneo zaidi mpaka maeneo ya Ulaya, kuanza kutafuta tawala, kwa sababu katika Agano la Kale watu walikuwa wanatawala kwa nguvu, yani tunaweza tukasema kwa lugha ya Kimombo kwamba survival for the fittest, kwamba yule mwenye nguvu ndiye anayetawala. Halo, hivi tunaanza kuelewana kidogo au mnasema mchungaji umeanzia sehemu ambayo hatuelewi vizuri? Mwenye nguvu ndiye anayetawala. Na huyu Alexander, mwalimu wake ambaye alikuwa anamfundisha alikuwa ni Aristotle. Na hao waliotoa hata hizo formula za mwenye nguvu ndiye atakayetawala ni hawa ambao walikuwa mafilosofa hao, ambaye filosofa mmoja ambaye amemfundisha Alexander the Great alikuwa ni huyo ambaye aliitwa Aristotle, ambaye ndiye alikuwa na hiyo formula zaidi ya survival for the fittest. Kwa hiyo mimi naona kabisa hata huyo Alexander the Great kufaulu katika mapigano mengi, walimu kujifunza kwake alijifunza kutoka kwa Aristotle, ndiye aliyemwelekeza kwamba ukiwa na nguvu utatawala sehemu kubwa. Halo, aliwapiga kweli kweli. Vijana mniambie, miaka 16 ni darasa gani hiyo? Halo, darasa gani miaka 16? Nini? Mmesema ni watafuta, achana na madarasa ya form 3, nazungumzia ya kanisani huku kwenye chama cha vijana. Ni ambassador hao, si ndio? Yaani akiwa ambassador alikuwa tayari ameshapiga falme nyingi na ametawala mpaka baba yake akamkubali, akasema hapa nimepata kijana. Alexander the Great alikuwa na nguvu sana. Akiwa na miaka 20 ndipo alipoanza kutawala rasmi. Alipokalia kiti cha ufalme akaanza kutawala akiwa na miaka 20. Balozi huyu akaanza kutawala. Sasa niulize kwa vijana wenzangu, hapo ulipo na miaka mingapi na umefanya nini? Halo? Yaani hapo wewe uliyekaa hapa una miaka mingapi na umefanya nini? Umefuga kuku? Hata mbuzi umefuga? Maana wenzako wameanza kufanya vitu vikubwa. Yaani wamefanya vitu vikubwa na miaka 10, 16 ameanza kufanya mambo makubwa. Walikuwa kwa sababu walifanya hayo mambo kwa sababu wameandaliwa. Halo? Somo la mchana wa leo. Nia ishindayo. Nia ishindayo, nia ishindayo, nia ishindayo. Kwa hiyo kama unaandika, andika nia ishindayo, ndipo tutakapoenda zaidi hapo nia ishindayo, na tutaenda zaidi katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili 26, na tutaenda hapo tuangazie habari za kijana mmoja, na utanielewa kwa nini nimeanza kuzungumza kwa habari za Alexander the Great. Alianza kufanya mambo makubwa akiwa na miaka 16, kwa sababu huyu tunaenda kumsoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 26 kuanzia mstari wa kwanza. Ukisoma habari zake ukianzia mstari huo, alifanya mambo makubwa, alianza kufanya mambo makubwa akiwa na umri wa miaka 16, yani darasa la mabalozi. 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 Na tutaona Mungu anachotaka tu kwa muda mfupi tuone kile ambacho Mungu anataka.
Tuone katika somo hili la leo, nia ishindayo. Hebu tuseme nia ishindayo. Nia ishindayo. Sikiliza mtu wa Mungu. Hapa ulipo umekuja kanisani na upo ni Mwadventista Msabato au dhehebu lolote lile, ni kwa sababu una nia ya kwenda wapi? Ya kwenda kanisani. Halo? Maana unaweza kujikuta kwa kweli unaweza kujikuta una nia kuishia kanisani. Jamani, tunakuja Jumatano kwenye maombi na Ijumaa kufungua Sabato, na kila jioni huenda kwa wale ambao wana ibada za jioni, wanafanya ibada za jioni, wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu wana nia ya kwenda wapi? Sikiliza, mwanafunzi anaposoma darasani anakomaa, anasoma kweli kweli, ni kwa sababu ana nia ya kufanya vizuri katika nini? Katika masomo yake. Vivyo hivyo hata kijana anapotaka kuoa, kwa sababu ametia nia ya kutaka kuoa, lazima atafute. Halo? Lazima atafute. Waliokuwa na nia za kutawala kipindi hicho katika Agano la Kale walikuwa wana nia za kutawala, walitafuta kupigana na kupambana ili watawale maeneo makubwa. Kwa hiyo kila kitu ili ufikie kukipata lazima uwe na nia. Na usiwe na nia tu, maana unaweza kuwa na nia ndio, lakini usifike pale unapotaka kwa sababu hukuikazia ile nia iliyo ndani ya moyo wako. Halo? Hukuikazia. Hukuikazia. Nia ishindayo. Nia ishindayo. Nia ishindayo. Ndipo tutaenda kusoma, tutaenda kuona. Sikiliza nizungumze hapa tena zaidi. Muda wa kufanya mambo makubwa hauji ukiwa mzee. Muda wa kufanya mambo makubwa unaanzia ukiwa kijana. Halo? Jamani, hivi mpaka hapo tumeelewana? Sikatai. Kwenye dunia hii kuna watu ambao walifanya mambo makubwa, wapo uzeeni ni kweli, wengine wapo kwenye makamu ya miaka ya 50 hapo, 40 kitu walifanya 50 hapo, 50 na kitu mpaka 60. Kuna watu walifanya na wengine walikuwa mpaka na miaka 80, lakini huku duniani wakafanya mambo makubwa. Lakini mafanikio makubwa na yenye faida na yenye kuenjoy yanaanzia mtu anapotia nia ya kufanikiwa akiwa kijana.
Amen.
Hivi tumeanza kuelewana hapo? Akiwa kijana. Yaani ni hivi, kama utamtengenezea mtoto wako wa miaka 10 nia ya kufanya vizuri kwenye masomo, kamtia moyo, kila akija nyumbani anamwambia mwanangu una akili sana, wewe ni kichwa sana, hata kama anafeli unamwambia una kichwa sana, wewe unaweza kufanya vitu vikubwa. I assure you that ataenda kufanya mambo makubwa. Yaani kama utamtengeneza akili yake vizuri, aanze kufikiria mambo makubwa sio madogo madogo, utaona maendeleo yake yanakuwa ni makubwa. Yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo muda wa kufanya mambo makubwa ni kipindi cha udogo, kipindi cha ujana, ukiwa kijana kabisa. Na hilo sizungumzi mimi kama mchungaji Kikula tu, Biblia yenyewe inalitambua hilo. Ndipo ambapo nipate mtu ambaye atakuwa karibu zaidi katika kunisaidia kusoma fungu ili tuende kwa wepesi zaidi, ambapo ataenda kufungua kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ya 119 mstari wa 9. Sikiliza anachokisema. Kwa nini Mungu anazungumzia habari hii? Zaburi ya 119 fungu lile la 9 anazungumza kwa habari ya kijana. Kwa nini anasema kijana asidharauliwe? Kwa sababu sehemu ambapo anaweza mtu akafanya mambo makubwa ni kipindi akiwa kijana. Zaburi 119 fungu ile la 9, ndio msomee msomaji, ndio. Zaburi 119 fungu la 9. 119 fungu la 9. Aitafute hapo mtu wa karibu, hata yote anaweza kaisoma. Nataka tuende kwa wepesi zaidi ili tusaidiane, tuwe pamoja. Zaburi 100 ile 119 fungu la 9. Mungu anakazia kitu kimoja kwamba ujana wa mtu usidharauliwe, kwa sababu hapo ndipo yanapofanyika mambo makubwa. Ndiyo msomaji.
119 mstari wa 9.
Anasemaje?
Jinsi kijana aisafishe njia yake.
Ndiyo, jinsi gani kijana aisafishe njia yake?
Njia yake kwa kutii, akilifuata neno lako.
Ni kwa kutii, akilifuata neno lako. Halo, sikiliza, yaani hivi kijana, kama una nia ya kusafisha njia ya maisha yako, mtunga Zaburi anasema ni kwa kutii na kwa kufuata njia yako. Anapozungumzia njia yako, anazungumzia ni kwa kufuata njia ya Mungu wa mbinguni, ndipo kijana anaweza akasafisha njia yake, na ndipo tutaenda kuona vizuri kwa kitabu kile cha Mambo ya Nyakati tutapozungumzia mfalme huyu Uzia kwa wepesi zaidi. Ndio soma kitabu kile tena, fungua katika kitabu kile cha Timotheo wa kwanza 4:12, Timotheo wa kwanza 4:12 ana kazia kitu kingine kwa habari ya vijana, kwa habari ya vijana. Leo ni siku ya vijana, lazima tuzungumze jambo hili, ni kwamba kijana ajitambue kwamba akitiania katika mambo yote ataenda kufanikiwa. Timotheo wa kwanza 4:12, tuone Mungu anasemaje juu ya vijana, maana anamwambia kabisa, Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba hapaswi mtu yoyote kudharau ujana wa mtu. Ndio, asoma Timotheo ya kwanza 4:12, ndio
4 mstari wa 12 anasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako.
12 anasemaje? Ndio, mtu awaye, tusome kwa mtu wa Mungu, ndio
Mtu awaye yote asiudharau ujana wako,
mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo, ndio, kwao waaminio, ndio, katika kusema, katika mwenendo
bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi.
na katika upendo pia, na katika imani na usafi. Hey, halo. Yaani kama kuna kitu kijana unapaswa kujivunia ni hiki. Mbingu zinakutambua kuliko kawaida na zinasema ya kwamba mtu yeyote asidharau ujana wako. Ila ukitaka usidharaulike, sifa zimetajwa hapo mbele, uwe kielelezo, mwenye usemi mzuri, yani midomo yako itamke vitu vya maana. Kuna vijana hawezi kukaa hata na wazee kwa sababu atakavyoongea hata mzee atamwambia kijana, bado akili yako haijakomaa. Halo? Yaani usemi tu wa mdomoni umemshinda. Kwa hiyo anazungumzia kwamba uwe kielelezo, mwenye adabu katika usemi wako pia na katika mwenendo wako uwe ni mzuri. Maana sehemu ya kusafisha njia yako ni katika kipindi ambacho uko ni kijana, ndipo utaisafisha njia yako kwa kutii na kwa kufuata neno la Mungu kama Zaburi 119 ilivyosema. Sikia, ndipo twende katika kitabu kile sasa, Mambo ya Nyakati wa pili, Mambo ya Nyakati wa pili. Sasa ndipo tukafungua kitabu kile Mambo ya Nyakati wa pili, kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa pili kuanzia mstari wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili kuanzia mstari ule wa kwanza. Sikiliza maneno ya Mungu.
Mambo ya Nyakati wa Pili ngapi?
Kuanzia mstari wa kwanza, 26, kuanzia mstari wa kwanza.
26.
Nitaanza kusoma kwanza. Sema, na watu wote wa Yuda wakamtwaa Uzia. Sikia hayo maneno ya Mungu. Naye alikuwa mwenye miaka 10 na ngapi? Hivi mmefungua Biblia au mmefungua Mathayo 5? Halo? Jamani, nimesema Mambo ya Nyakati wa pili 26 kuanzia mstari wa kwanza. Nataka tuende pamoja hapo. Mhubiri na wasikilizaji tuende sawa. Haleluya. Umeshafungua Mambo ya Nyakati wa pili kuanzia mstari wa ngapi?
Ndio. Wa kwanza.
26 kuanzia mstari wa kwanza.
Wa kwanza.
Na watu wote wa Yuda wakamtwaa Uzia, naye alikuwa mwenye umri wa miaka mingapi?
16.
Wakamfanya awe mfalme mahali pa nani?
Amazia babaye.
Huyo naye jina ni gumu jamani. Mahali pa nani?
Amazia.
Sikiliza, anasema hapo hapo ninapozungumzia kwa habari ya Uzia na kwa nini watu wa Yuda wakamtwaa Uzia, baba yake alikuwa ni Amazia, alikuwa ametoka kutawala. Sasa alipokufa, alikufa wakati kijana wake ana miaka 16. Na hapa taifa lililotajwa ni Liligawanyika sehemu mbili. Alipoingia kutawala mtoto wa Suleiman ambaye aliitwa Rehoboam, akafanya ujinga, na tutaenda kuona hapo mbele ujinga gani aliufanya. Alipofanya ujinga akakataa kuwasikiliza watu wa Mungu, kuwaongoza watu wa Mungu kulingana na neno la Mungu, kwa sababu huyu kijana alishindwa kusikia maneno ya wakubwa, akasikiliza maneno ya vijana wa ovyo. Ninasema hili wa ovyo kabisa, kwa sababu wewe mwenyewe utaona kauli pale, utaona pale tutakapojifunza fungu hilo. Alipowasikiliza wakati mkutano wa Israeli wote umeenda mbele za mfalme, wakamwelekeza mfalme, tunaomba tupunguzie mzigo, tumepata wakati mgumu sana wakati babako anatawala, tunaomba tupunguzie mzigo. Akaenda kawauliza wazee, wazee wakamwambia, sikiliza kijana, tunakushauri wasikilize hawa watu, wafanyie kile wanachokitaka, watakutumikia na utakuwa na nguvu katika Israeli. Aliposikiliza maneno ya wazee, sijui kwa nini akili yake ilicheza. Akaenda upande wa pili, akaenda akawasikiliza, akawauliza vijana wenzake. Sijui alikuwa na vijana marafiki wa aina gani hao. Alipowauliza wakamwambia, no, achana na kauli za wazee, hao wazee wamepitwa na muda. Nenda waambie kama walitwishwa mzigo mzito na baba yako, wewe utawatwisha mara mbili zaidi. Na uwaambie kama walipigwa kwa mijeledi, awamu hii utawapiga kwa nge mpaka waelewe. Alipofanya kile kitu, aliposikiliza kauli za vijana wa ovyo, badala apime kauli mbili kwamba nisikilize ya wazee au ya vijana, akachukua kauli ya vijana akaacha kauli ya wazee. Akaenda kwenye mkutano wa watu wamemsubiri ili wasikilize kauli ya mfalme. Akawaambia maneno hayo ya kijinga kwamba awamu hii nitawaongezea mzigo. Watu wakasema, sasa sisi tuna sehemu gani katika Daudi? Ndipo mataifa haya mawili yakagawanyika. Yalipogawanyika, upande mmoja alikaa makabila 10 na nusu, naweza nikasema makabila 10 na nusu, kwa sababu upande wa pili likaa Yuda na nusu ya kabila la Benjamin. Walipogawanyika haya sehemu mbili, Israeli wakagawanyika kabisa. Sasa katika eneo alilotokea Uzia ni sehemu ya ufalme wa Yuda ambao una mchanganyiko wa watu wa Benjamin au ukoo huu wa Benjamin katika kabila zile 12 za Israeli. Kwa hiyo Uzia akaingia kutawala akiwa ni balozi mwenye miaka 16, kijana mwenye nguvu, kijana mwenye akili timamu, kijana aliyesikiliza neno la Mungu, kijana mrefu mwenye nywele nzuri, kijana ambaye ana nguvu, ana ushawishi, akikaa mbele ya watu wanamsikiliza. Miaka 16, akili ziko vizuri, zinaweza kufunction. Kijana mweupe. Watu walipomwangalia wakasema, yes, hili litoto ni kijana, hili ndilo ambalo linaweza likatuongoza, lina akili timamu. Na Uzia alikuwa anapenda kilimo sana. Kwa hiyo katika Israeli alipoanza kuongoza, alihakikisha sekta yake ya kilimo inakaa vizuri. Watu wakalima, Israeli wakawa, Yuda wakawa na chakula. Yuda wakawa na chakula, wakawa na nguvu. Nakumbuka watu wakiwa na chakula wanazaliana sana na wanakuwa na nguvu. Ukitaka ufalme wote au nchi yote iteteleke, isiwe na chakula. Halo, isiwe na chakula. Kijana akaingia kutawala. Sasa ndipo twende tukaone mambo aliyoyafanya. Asikiza mstari wa 4, akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawa sawa na yote aliyoyafanya Amazia babaye. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu. Na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanya nini? Alimfanikisha. Mimi nikwambie tu, yaani kama ukimtafuta Mungu ukiwa kijana na ukamsikiliza vizuri Mungu, yani masikio yako yakawa yako active na akili yako, pale ambapo neno la Mungu likisema nenda hapa unaenda, nenda hapa unaenda, usiende hapa Utafanikiwa katika njia zako zote. Halo, utafanikiwa katika njia zako zote. Ninakumbuka wakati nikiwa nasoma shule ya msingi kule nyumbani Iringa, Mufindi ndani kabisa kule Levelo. Ninamshukuru Mungu sana. Nimeanza kuwa na ufahamu juu ya Mungu nikiwa mdogo. Na nilipoanza kuwa na ufahamu kuhusu Mungu nikiwa mdogo, kwa sababu kanisani nilifundishwa juu jinsi ya kumheshimu Mungu na kumwogopa, na kwamba kila kitu ambacho naweza nikakitaka kwa Mungu nitakipata kutoka kwake. Walimu wangu ndivyo walivyonifundisha kanisani. Kwa hivyo niliyachukua yale mambo mimi nikayaingiza kwenye maisha. Nisikia vizuri. Wakati nakumbuka nikiwa darasani, darasa la tano, nikiwa darasa la tano kama sio la sita, la sita hapo, darasa la sita. Mara nyingi mwalimu alikuwa akitoa kazi au tunakosa fulani darasani au tumefeli somo la mwalimu fulani. Siku moja wakati tumefeli somo la hisabati, la hesabu, nilikaa nikafikiria, nikasema yule mwalimu alisema chini ya 45 umeisha. Na nikijiangalia mle darasani, nikaangalia madaftari ya wenzangu, tumekosa wengi. Na mimi kwa kweli nilikuwa mwoga wa viboko sana, wa fimbo, nilikuwa mwoga wa fimbo. Nikawaza, nikasema hapana, lakini nimesikia Mungu anaweza yote. Hebu ngoja nikazungumze na Mungu nione kweli anaweza yote. Nikachomoka mbio, nikaenda toilet. Nilipofika kule, nikaenda kichakani, nikamwambia Mungu, wewe unaweza yote. Ninakubali kweli nimefeli hisabati. Sio mimi tu, bali na wenzangu wengine. Leo kwa kweli ninaomba utusamee tusichapwe viboko. Ninashukuru kwa sababu umenisikia na kwamba sitachapwa. Nikatoka pale nimemshukuru Mungu, nikaenda darasani. Siku hiyo mwalimu akaingia kwenye kipindi, ameingia tu hivi nikaona amechukua viboko. Ameshika amekupatia fimbo hivi, akaingia pale. Nikajua leo sijui kama Mungu anaweza kweli. Halo? Lakini mimi nikuhakikishie, mpaka mwalimu anatoka darasani hakuchapa mtu hata kiboko kimoja. Hivi unanielewa vizuri? Sisemi kwamba mwalimu alifanya vibaya, ila kwangu mimi Mungu alisikia nini? Halo? Kama ukimfuata Mungu katika njia zote, Mungu atakufanikisha. Sikiliza, anasema alipofanya kingine alifanya nini? Akatoka akapigana na Wafilisti, akauvunja ukuta wa Gathi. Mimi nimeenda mstari wa 6, anasema na ukuta wa Yabne na ukuta wa Ashdodi, akajenga miji katika Ashdodi na katikati ya Wafilisti. Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti na juu ya Waarabu waliokaa Gur Baal na juu ya Wameuni. Sikiliza mstari wa 8, anasema na Waamoni wakampa Uzia zawadi. Yaani sikiliza vizuri, kama ukimsikiliza Mungu kuna vitu utavipata hata ambavyo ungeona kabisa nilikuwa sistahili. Kuna vitu utavipata. Kuna vitu utavipata. Kwa sababu umesikia sauti ya Mungu. Umesikia sauti ya Mungu. Tuende kwa pesa, anasema ilikaenea jina lake mpaka pa kuingilia Misri, kwa kuwa akaongezeka nguvu mno. Tena Uzia akaujenga Yerusalemu minara penye malango ya pembeni na penye lango la bonde, na ugeukapo ukuta akaitia nguvu. Akaitia nguvu. Akaitia nguvu. Sikiliza. Sogea mbele zaidi, mimi naruka naenda mstari wa 14 ili tuende kwa wepesi zaidi, tuende kwa haraka kwa sababu Lake likaenea mbali sana, kwa kuwa alisaidiwa mno ajabu, hata akapata nini? Jamani, akapata nini? Sasa ndipo ambapo twende tukafafanue zaidi mafungu haya. Uzia, kama nilivyokwisha kutangulia kusema, alikuwa mwana wa Amazia mfalme wa Yuda, mfalme wa Yuda. Na miaka ya kutawala kwake alitawala miaka 52 katika Yuda. Alitawala miaka 52. Mambo ambayo tumeona hapo, jambo la muhimu la kwanza ambalo alifanya jambo kubwa, anasema alianza kutawala akiwa na miaka 16, na nianze kuzungumzia hapo, hilo nimeshalizungumzia miaka 16. Alifanya ya adili. Ya adili, ukisikia ya adili, alifanya mazuri mbele za Mungu. Sifa hiyo, alifanya ya adili mbele za Mungu. Akajitia nia. Somo la leo linasemaje? Jamani, somo la leo linasemaje? Nia ifanyayo nini? Nia ishindayo. Akajitia nia ishindayo katika kumtafuta Bwana. Na kwa sababu alijitia nia inayoshinda kumtafuta Bwana, Bwana akamshindia kila alikoenda. Bwana alimshindia. Ama Uzia akawa na nguvu, akaogopa na Wafilisti, akaogopa na Waarabu, kwa sababu alitawala zaidi lile eneo la Middle Asia. Asia ya kati, nchi ya ndogo, pia alipita hadi huko, alikatawala mpaka Misri, wakamuogopa mpaka wa Misri. Kwa sababu moja ya taifa ambalo ungesema kipindi hicho pia ilikuwa na nguvu, Misri ilikuwa na nguvu mno. Wakamuogopa Amazia, akafanya mambo makubwa mno. Hata wengine falme zingine zikajisalimisha kwake, wakamletea zawadi, kwa sababu alikubali kufanya yaliyo ya adili mbele za Mungu na akajitia nia ishindayo amtafute Bwana. Sikiliza, aliwashinda maadui wengi sana kama nilivyozungumza. Wafilisti aliwashinda, Waarabu akapiga mpaka kule Misri, wakamheshimu. Ile Asia ndogo, Asia ya kati ikamheshimu karibia yote. Uzia mfalme. Uzia mfalme. Sikiliza mtu wa Mungu, una uwezo wa kushinda ukitia nia. Ni kweli inategemeana umetia nia ukiwa na nani. Maana kuna ambao huwa wanatia nia ya kufanikiwa katika kwenye mambo ya kiuchumi, huku pembeni yao wana waganga wa kienyeji. Wao wametia nia, lakini walionao pembeni yao ni watu ambao sio sahihi. Kuna vijana wametia nia kufanikiwa kimaisha, lakini kwa sababu pembeni ana vijana wanaomshauri mambo ya ajabu, anakwenda kufeli kwa sababu ameshauriwa mambo ya kijinga na ambao wapo jirani zake, ambao ni marafiki zake, anashindwa kufikia lengo kwa sababu alionao sio sahihi. Yaani ninachotaka kukwambia ni hivi, kutia nia unaweza kutia, ila kufika unapotaka kufika utafika ukiwa na mtu sahihi. Na mimi nikwambie ukweli, aliyefanya Uzia akafika juu akatambulika sana ni Mungu wa mbinguni. Na nikushauri katika ibada leo ya kwamba kama ukiambatana na Mungu wa mbinguni, mambo yako yatakwenda vizuri.
Uhuru hatimaye tumeupata kutoka gerezani, gereza la dhambi. Kifo chake Mwokozi.
Shimo, shimo la dhambi, tutamlipa nini Yesu kwa upendo wake? Ametupa maisha tena ya milele. Kifo chake msalabani kimetukomboa, kimetuweka huru, huru kabisa. Tutamlipa nini Yesu kwa upendo wake? Ametupa maisha tena ya milele. Kifo chake msalabani kimetukomboa, kimetuweka huru, huru kabisa. Ushindi, ushindi hatimaye tumeuona baada ya pambano, mema na uovu. Jemedari Mwokozi ametangulia, sasa na sasa tumeshinda, tunajivunia ushindi, ushindi hatimaye tumeuona baada ya pambano, mema na uovu. Jemedari Mwokozi ametangulia, sasa na sasa tumeshinda, tunajivunia. Tutamlipa nini Yesu kwa upendo wake? Ametupa maisha tena ya milele. Kifo chake msalabani kimetukomboa, kimetuweka huru, huru kabisa. Tutamlipa nini Yesu kwa upendo wake? Ametupa maisha tena ya milele. Kifo chake msalabani kimetukomboa, kimetuweka huru, huru kabisa.